Haya, ngoja nirudie tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Watukufu wa Islam, kina baba, kina mama,
Na wewe. Ngoja.
vijana na watoto,
Na pale watu paka
hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad.
shida ya Afrika Kusini.
Njoo chukua. Ngoja nikupe.
Waislamu, natumia fursa hii kama nusu saa tu kupeleka mada, na mada nitakayoipeleka leo ni fupi. Nini maana ya Uislamu? Kwa nini tumekuwa Waislamu? Tunapata fadhila gani tukiwa Waislamu? Na siku ya Kiyama tunalipwa nini baada ya kuufanyia kazi Uislamu? Kwa hiyo nakuombeni muwe watulivu, mniazime masikio, msizidi. Halafu mjiwaliwale mnahitaji sifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, oweni mpate kuzaana ili mimi mtume wenu nijisifu siku ya Kiyama. Yaani sunna hiyo nyie watu waliwale mmeipata, wallahi mmejitahidi. Mwenyezi Mungu akulipeni.
Babu, ukikaa hapo kwenye kivuli utaumia.
Waislamu, kwanza nataka kujitambulisha. Jina langu naitwa Habibu Othman Mazinge. Wengi wananifahamu na wengi walikuwa wananisikia, na jana na leo mashallah niko hapa kama alivyosema Ustaz Salum. Namshukuru Allah kwa sababu kazi hii tumeifanya kwa muda mrefu, na nakuombeeni dua nyinyi nyote mtakaohudhuria katika muhadhara huu mpaka siku ya mwisho, basi Allah akatulipe wote pepo siku ya Kiyama, tuseme inshallah. Waislamu, nini maana ya Uislamu? What the meaning of Islam? The meaning of Islam is to submission of God. Maana ya Uislamu ni kunyenyekea. Kunyenyekea nini? Sheria zake, amri zake na hukumu zake. Na huu Uislamu ambao tunautangaza sio dini mpya, ni dini toka kwa Nabii Adam alayhi salam, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta mitume 125,000, wote walikuja kuutangaza Uislamu. Haiwezekani Mungu awe mmoja, haiwezekani dunia tukae moja alafu kuwe dini mbili, haiwezekani. Nakupeni mfano tu, Adamu na Hawa ni kwanza duniani. Adamu alipopewa Uislamu akapewa na utume. Adamu alikuwa ni mtume wa mkewe Hawa na watoto aliowazaa. Mwenyezi Mungu akamuhusia Adamu kwamba ashike sheria, haki na hukumu. Sheria ipi? Akamwambia Adamu, usiukaribie huu mti, yani ni sheria. Adamu alipofanya lile kosa, Mwenyezi Mungu akamleta hapa duniani, akamwambia na kupeleka duniani ili iwe mtihani kwenu, na ninakukabidhini dini ya Kiislamu. Atakayefuata ataongoka, atakayeacha basi huyo ataangamia. Kwa hiyo Mungu ni mmoja na dini moja. Haiwezekani Mungu awe mmoja, dini ziwe nyingi. Nikiwa na maana ipi? Jinsia ya mwanaume wa Kikristo na jinsia ya mwanaume wa Kiislamu ni moja.
Jinsia ya mwanamke wa Kiislamu na jinsia ya mwanamke wa Kikristo ni moja. Haiwezekani dini ziwe mbili. Dini ni moja na jinsia yao ni moja, awe mwanaume au mwanamke. Wakaja manabii, akaja Adam, Hudun. Sikiliza vizuri wewe. Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaibu, Daud, Suleiman, Eliasa, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Adamu akaweka foundation, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kufanya finishing, Uislamu ukawa umekamilika. Ndiyo pale ilipoteremka aya katika Suratul Maida sura ya 5 aya 3, pale Allah alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-yauma, sikiliza maneno ya Allah, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina, hakika leo nimekukamilishieni Uislamu na nimetia neema zangu juu ya Uislamu na nimekuchagulieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa dini ya Kiislamu watu wote ulimwenguni. Alivyokuja Musa alayhi salam akawafundisha watu Uislamu, akaambia msiseme Mungu watatu, semeni Mungu ni mmoja. Kumbukumbu la Taurati 6:4. Alivyoondoka akaja Daud 85:5, akawaambia wakujue wewe uitwao jina lako Yehova, ndiwe uliye juu juu ya nchi yote. Akaondoka akaja Isa alayhi salamu ambaye ni Yesu katika 18:18 akawaambia wanafunzi wake, jamani, Mungu ni mmoja. Akatoka akaja Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika 112:1 mpaka 4 akasema, semeni nyinyi Waislamu, kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam semeni Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna anayefanana. Maana yake Mungu hafanani na chochote. Leo nataka nikupeni system ya kumjua Mungu. Ukikosa kujua system hii unakwenda motoni. System ya kumjua Mungu. System ya kumjua Mungu inakuwaje? Ukikaa ukisema ngoja nimfikirie Allah aliyeniumba. Ukikaa ukianza inakuja, unaona inakuja picha kama sanamu sanamu, inakuja kama sanamu sanamu, huyo siye. Huyo siye Mungu, huyo siye huyo. Ukikaa akili zako zikakupeleka ukaona hafanani na lolote na chochote, huyo ndiyo Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetupa starehe za duniani, alafu anakuja anaikata starehe kwa muda mchache. Nataka nikwambieni ndugu zanguni, watu waliwale waliyekufa ni wengi kuliko waliyekuwa hai. For your information, kwa taarifa yako, walio makaburini ni wengi kuliko wanaoishi. Nataka nikupe mfano. Umma uliyekuwa duniani ni umma umoja wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umepita umma wa Adam, ukapita wa Nuhu, wa Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya na Isa bin Maryam. Hawa manabii wote kulikuwa na umma wanaishi duniani. Wote wameondoka, wanasubiri siku moja ya kufufuliwa. Sasa wewe Muislamu uliyekuja hapa na wewe Mkristo uliyekuja hapa, fahamu hakuna dini ambayo itakusalimisha mbele ya Allah isipokuwa Uislamu. Na Uislamu ndio unachukua chati duniani. Kanuni ya Uislamu ni sheria, hauna kubembeleza. Yaani maana yake Allah anatuambia Allah anatuambia Uislamu hauna kubembeleza. Katika Surati al-Bakara katika aya ya 255 56 Allah anasema la ikraa fi din, msimlazimishe mtu kuingia kwenye dini. Hakuna kulazimishana, msimlazimishe. Na Allah anatuambia katika Qur'ani, lau tungemuasi wote dunia nzima tukauacha Uislamu, basi yeye hana tabu siku ya Kiyama, ni kuamrisha tu, ingieni jikoni, maana yake ingieni motoni wote. Yaani sisi sote dunia nzima tunaenda motoni, tunakwenda motoni, alafu na yeye anauliza moto, anasema vipi moto umejaa? Moto unamwambia kama kuna wengine walete. Na Allah anatuambia laiti dunia nzima tungeufata Uislamu, tukafanya ibada ya Kiislamu, tukapata thawabu za Kiislamu, basi kila mmoja wetu atampa pepo kama mbingu na ardhi, na pepo itabaki. Sasa we kama unabisha bisha, hebu fikiria ulivyokaa tumboni, alafu fikiria njia uliyotokea, alafu fikiria mtu akikwambia urudi katika njia hiyo, urudi. Huo ndio uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametupa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo dunia nzima kuna dini 10,000 duniani. Kuna Catholic, Baptist, sijui Anglican, Seventh Day Adventist, sijui nini, sijui 10,000 duniani. Lakini Islam is the best. Na nataka nikuhakikishieni watu wa kusini, Muislamu yoyote anaishi kusini, siku ya kiyama akienda motoni ajilaumu mwenyewe. Mungu ana taratibu zake. Uislamu umeanzia kusini. Uislamu umeanzia kusini. Uislamu ulipotoka kusini ukaingia Dar es Salaam, ulipotoka Dar es Salaam ukaingia Mombasa, ulipotoka Mombasa ukaingia Malindi, ulipotoka Malindi ukaingia Lamu, ulipotoka Lamu ukaingia Kisimayu, ulipotoka Kisimayu ukaingia Somalia. Karne ya 8 Mtume anakabidhiwa Qur'an. Karne ya 8 anakabidhiwa Qur'an. Mtume anakuja kufa Madina. Watu wa kwanza waliyekwenda kuhakiki kwamba kuna mtume wa Uislamu ni watu wametoka Zanzibar, Kilwa. Wakatoka hapo wakaenda watu wa Zanzibar, sehemu moja inaitwa Tumbatu. Wanafika wanakwenda Madina, wanaambiwa mtume wenu miezi mitatu iliyopita amepass away, ameondoka. Kwa hiyo Kilwa, jamani, Kilwa iko kaskazini kusini. Maana yake Mungu nyinyi kawapendeleeni msende motoni. Kwa hiyo mtu wa kusini ukienda motoni, inna lillahi, maana yake Mungu kakupendeni sana. Msishindwe na Wachaga. Wachaga wameupokea Uislamu. Tulikwenda kufanya Moshi mkutano, tulisilimisha kijiji kizima. Basi waliandaa maulidi ya kumpongeza na kumuombea Bwana Mtume. Wachaga wanatisha. Utasikia mswalieni mtume kweli. Na Mchaga ilikuwa uwezi ukamtoa katika dini ambazo ni dini mpya. Kwa hiyo manabii wote waliyekuja wakaja wakaufundisha Uislamu. Ukisikia Uislamu maana yake ni neema. Manabii wote wamekuja wakaufundisha Uislamu, na sasa tunawakumbusha Waislamu wote kwamba Allah anasema katika Surati al-Baqara, wala tamutuna illa wa antum muslimun, msife nyinyi hali ya kuwa ninyi nyote ni Waislamu. Waislamu, nataka nikuambieni kitu kimoja.
Na kitu ninachotaka kukuambieni ni kitu bora kuliko kitu chochote. Yaani kosa lolote hapa duniani, kosa nyumba iliyekuwa nzuri, kosa watoto waliyekuwa wazuri, kosa mke aliyekuwa mzuri, lakini usiukose Uislamu, kwa sababu Uislamu ni neema. Na Uislamu una mafundisho mazuri. Uislamu unakwambia mwanaume ukiwa na uwezo, una nguvu za kiume, ongeza mke. Yaani ukijiona mkeo umepata mali naye unamwambia tu mke wangu tumepata mali, naongeza mke. Uislamu ndio unavyosema. Sasa ukimwona mke ni mwema, anamuogopa Mungu, naye anakwambia basi mume wangu ongeza tu. Lakini kuna dini zingine utakiwi yani mkeo akifa usioe, ukae hivyo hivyo. Wanakwambiaje? 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yaani Yesu kasema tukae kama yeye. Hivi tungekaa kama Yesu jamani, umma huu ungekuwepo? Nataka nikuulizeni mjibu, umma huu ungekuwepo? Usingekuwepo. Lakini umma huu unauona ni kwa sababu ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, Nabii Ummi, karne ya 8, anaambiwa ikra, soma. Mnajua kwa nini Mungu alimchagua mtume awe mtume? Kwa sababu alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Angekuwa anajua kusoma wala kuandika, asingekuwa mtume. Hoja kimsingi sana. Mungu hajachagua mtume anayejua kusoma, kwa sababu angemchagua mtume anayejua kusoma, watu wasingemwamini mtume, wangesema hii Qur'ani kaandika mwenyewe. Wangesema wewe umeandika mwenyewe, unajua kuandika wewe na kusoma, usitudanganye. Allah akamwambia na kuchagua wewe nabii ummi, usiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumkubali Bwana Mtume Muhammad. Muislamu yoyote anakufa hana dalili ya kufanya kazi au matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume huyo basi Muislamu huyo pepo hana. La kwanza hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nifikishieni japo aya moja katika umma wa Kiislamu. Yaani wewe kuichukua aya moja au hadithi moja ukawaeleza Waislamu au wale wasiyekuwa Waislamu, basi wewe unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mnatuona sisi wenzenu tunazeeka katika kazi hii. Mwaka wa 27 huu. Mimi ujana wangu wote nimehubiri, nimemalizia yani katika kuhubiri. Kama nilivyokuambia nishakaa jela karibu mara 6, shafungwa alhamdulillah, namshukuru Allah. Mimi sasa hivi na jela ni mtu na mdogo wake. Mimi wala nikiingia jela sina matatizo, mradi nikute watu tu. Kuta watu kule wanapigwa haya, kule wanasilimu, anasema mtoweni atawamaliza, natoka tena. Yaani ndio kawaida nilivyo. Wala matatizo mi sina. Mimi askari wote rafiki zangu wote. Wote askari usalama wote, na ndio maana nikasema tufanye mpango kuwaombea dua hawa, wanafanya kazi kubwa. Hebu fikirieni nyinyi saa 8 mmelala na wake zenu mnastarehe, wao na bunduki zao wanazunguka mitaani. We kazi ndogo, wewe unaiweza kazi hiyo? Lakini angalia, kwa sababu gani wanakuwekea usalama wewe utitie vizuri? Yani wewe wanakuwekea usalama wewe, mazingira yako yawe mazuri, ufurahi vizuri. Wewe unafikiri kukiwepo bunduki hapa wewe utakuwa na mkeo? Mtaangaliana, hehehe, mtaangaliana, kuna bunduki. Na ndiyo maana Uislamu unafundisha amani, watu wote wawe na amani. Na Uislamu wenyewe maana yake amani. Ukisikia assalamu alaikum, maana yake amani ya Mungu iwe kwenu. Ndugu zanguni, Akina mama, nakuhusieni, siku inayokuja ni nzito na haiko mbali. Mtume anahadithia katika Uislamu, anasema dalili za kiyama ziko 7. Ukishaziona hizo, anza kufanya marekebisho. Watoto wa zinaa, ya kwanza, watoto wa zinaa kuwa wengi. Nataka nikuulizeni Liwale, mnaonaje watoto wa zinaa na watoto wa halali, wapi wengi? Wa zinaa wengi kuliko wa halali. Wewe hata ukinibibi, mimi mtafiti najua hiyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiona kina mama wanakwenda uchi, dalili ya kiyama. Uislamu ndio unasema hivyo. Kwa hiyo hii ile siku itayokuja nzito ikukute katika matayarisho, basi jitahidi kufika kama hapa. Hapa kila mtu amekaa hapa. Uislamu unatuambia kila anayehudhuria jambo la Kiislamu, malaika kwanza wanamfunika mbawa zake, alafu anamuomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, wanamwambia ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu, huyu mtu aliyekuja hapa anasikiza maneno yako, huyu muda aliyokaa hapa tunamfunika mbawa zetu hizi, tunakuomba ya Rabbi umsamee madhambi yake na umuondoe katika jina la watu wa kwenda motoni. Kwa hiyo nyinyi nyote mliyekuja hapa mnakula thawabu tu. Hapa ni thawabu tu mpaka muda unakwisha. Uislamu ndio unafundisha. Ndugu zanguni, nataka nikwambieni kitu cha mwisho. Nataka nikwambieni kitu cha mwisho kikubwa. Umoja katika Uislamu. Tupendane. Hasa nyinyi watu wa kusini huku. Huku kusini huku. Tupendane. Tunapendana kwa ajili ya Allah. Allah kama tunavyopendana sisi wahadhiri, tunakuwa kitu kimoja, hatulipwi na wala hatuhitaji kulipwa. Tunajua iko siku Allah atatulipa. Na nataka nikwambieni kazi hii ya kutangaza Uislamu, kama ungekuwa ni mshahara, mimi hakuna mtu angenilipa. Hakuna. Hakuna. Ni kazi ngumu sana. Kazi ya kutangaza dini ni ngumu. Na mitume wote wote, hakuna aliyekuja hapa mtume akafanyia kazi wepesi wepesi. Na nataka nikwambieni, siku ya kiyama hakuna hoja. Karibu mchungaji, hakuna hoja. Nataka nimalize, hakuna hoja. Nimekutajia mitume waliotumwa na Allah na kutajia mitume wane tu. Mitume wane. Wazee mliokaa hapa naomba mnisikize vizuri. Mitume wane hawa walipata tabu sana juu ya Uislamu. Mtume wa kwanza alikuwa Nabii Ayubu alayhi salam. Nabii Ayubu alayhi salam, mtume aliyesumbuka sana kwenye Uislamu. Angalia Allah alivyo, kamchagua mtume alafu akampa na mtihani. Mtihani gani aliupata Ayubu kwa ajili ya Uislamu? Mwenyezi Mungu akampa maradhi, maradhi ambayo hakuna binadamu yoyote aliyowahi kuugua, atakayowahi kuugua mpaka siku ya Kiyama. Maradhi hayo aliugua Nabii Ayubu peke yake. Ni mtume wa Mungu huyo. Mungu anamwangalia, ataweza huyo Ayubu? Ayubu alikuwa na wake, Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na watoto. Mungu akampa maradhi Ayubu. Unayajua maradhi wewe? Unaoza uko mzima. Yaani Ayubu alikuwa anatoa harufu, akikaa hapo we upiti. Ayubu siku moja alipewa mtihani, alipita Jibril akamsalimia Nabii Ayubu. Sikiliza we mama Kisaiki, we kaka we, sikiliza vizuri. We si unasema unaumwa we, sikiliza vizuri. We babu uliyekaa nyuma yangu hapa, Ukikohoa kidogo tu unajua unakufa. Sikiliza vizuri. Mungu akampa Ayubu mtihani, akapita Jibril alayhi salam akamsalimia Ayubu, salamu alaikum ya Ayub. Ayubu akuitikia. Akapita tena akamtolea ya pili, salamu alaikum ya Ayubu, hakuitikia. Ya tatu akampa salamu alaikum ya Ayub. Ayubu akaitikia wa alaikumus salam. Akamuuliza, imekuwaje leo Ayubu, we mtume wa Mungu unafanya hivyo? Akaambia, nini? Nimekutolea salamu ya Mungu mbili ukuitikia, umekuwaje? Akasema, hapana, mimi sina kibri, najua maana ya salamu na thawabu yake. Wakati unanitolea salamu, funza alikuwa anakula katika ulimi wangu. Sasa ulipotoa ya kwanza, funza anakula. Ulipotoa ya pili, funza anakula. Ulipotoa ya tatu, akawa amemaliza, ndiyo nikakuitikia. Akasema, kwa sababu gani? Naogopa siku ya Kiyama, kama ningekuitikia Mungu angeniuliza kwa nini uliitikia ukamkosesha kiumbe wangu kupata riziki katika ulimi wangu. Ndicho kilichonitia hofu. Nani ameugua hivyo mpaka ulimi umeliwa na funza? Wewe ushawahi kuugua wewe? Wewe mgonjwa? Wewe mgonjwa? Hapa hospitali kuna mgonjwa miaka 16 Ayubu yuko kitandani. Wake si unawajua ukiwa mgonjwa ukianza kuishiwa, eh? Mke wa kwanza akaondoka, wa pili akaondoka, wa tatu akabaki na mke mmoja. Watu wanamwendea, anambia muhamishe mme wako hapa, anatuletea harufu. Mama kastamili, Ayubu kashinda mtihani, akarudishiwa mali, Ayubu akafariki dunia. Habari ya mgonjwa haina hoja siku ya Kiyama kwamba nilikuwa mgonjwa sijatetea dini. Ujanja huo hakuna, tunaweka mkato. Una hoja kwa Mungu. Tunaingia wa pili maskini. Oh Allah, unajua mimi nilikuwa naishi wale, mikorosho yangu ilikuwa haizai Allah, nilishindwa kutoa sadaka. Ambia we subiri moto tu hapa. Anamleta Nabii Isa alayhi salam. Isa wenyewe walikuwa wanamuita Joshua. Unajua alikuwa anaongea lugha gani Isa? Kiharamain. Katika wimbo ulio bora 5:17 alikuwa anamtabiri mtume, anasema hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pus alam. Hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya kus alam.
Takbir! Takbir!
Anasema kinywa chake cha huyo mtume atakayekuja kimejaa maneno mazuri, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammad.